Katibu Mkuu Kiongozi kwa mkoa wa Dar es Salaam, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi. Nimemuona Mheshimiwa Jaji Mwangesi yuko pamoja nasi, karibu sana. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo hapa, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wastaafu, majenerali wastaafu, makamanda na askari, viongozi mbalimbali na ndugu maafisa wa serikali na wanafamilia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze na kumshukuru Mungu tujalia kufika siku hii kwa uzima na afya, tukakutana kuweza kutimiza hili tulilolipanga. Lakini namshukuru Mungu zaidi kwa kumjalia Jenerali Mabeyo kumaliza kazi leo akiwa smart na bado ana nguvu. Niendeleze tu shukrani zangu, niungane na Mheshimiwa Waziri kukushukuru sana Jenerali Mabeyo kwa kazi nzuri uliyofanya katika utumishi wako. Nilikuwa nazungumza nawe jana ukaniambia ni miaka 40, 40 na kidogo ndani ya jeshi hili. Hongera sana. Umefanya kazi yako kwa uadilifu mkubwa, umetumikia cheo chako kwa jitihada kubwa, na leo unamaliza na kukabidhi kwa wengine. Tunakushukuru sana na tunakupongeza sana, sababu sio kazi rahisi. Lakini kama nilivyokuambia jana, unaacha ukiwa kijana, bado una nguvu, na kwa maana hiyo tutaendelea kukuteua, tutaendelea kukupa majukumu, uendelee kutusaidia. Nadhani jioni ya leo Katibu Mkuu Kiongozi atasikia kwenye bomba, tayari ameshakupangia kazi ya kufanya. Kwa tunakushukuru sana na tunakupongeza na tunakuomba bado uendelee kulitumikia taifa lako. Asante sana. Kwa wapya walio hapa, CDF General Mkunda na Mnadhim Luteni Kanali Salim Othman, mimi niwapongeze na kuwatakia kazi njema. Mkaanze pale General Mabeyo alipoachia. Najua kwenye jeshi hakuna mtu kuingia na yake kama tulivyo kwenye serikali. Ukifika mwenzio alipoachia unaanza hapo, unakwenda mbele. Maelekezo zaidi tutazungumza inbox. Kwa leo itoshe kuwapongeza na kuwataka mkatusaidie na mfanye kazi kama anayetoka alivyofanya na mkaanze pale alipoachia. Hongereni sana. Nadhani baada ya kusema hayo, niwashukuru wote mliokuja hapa. Waziri wa Ulinzi amesema majukumu yao wanayajua vizuri sana, lakini nilishasema kwamba nitawaita inbox niongee nao. Kwa hiyo nawashukuru sana, asanteni sana.
Naomba tukae tafadhali. Shukran sana Mheshimiwa Rais. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa shughuli yetu, lakini itakuwa imebaki jambo moja tu la upigaji picha, ambapo nitamuomba Meja Zaharani Masimba aje atuelezee utaratibu wa picha.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata sasa ni upigaji wa picha za kumbukumbu ambazo zitakuwa katika utaratibu ufuatao. Picha ya kwanza itakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Afande Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Mnadhimu Mkuu na Katibu Mkuu Kiongozi. Hiyo itakuwa ndiyo meza kuu.
Picha ya pili itakuwa ni meza kuu pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Picha ya tatu itakuwa ni meza kuu pamoja na wakuu wa kamandi pamoja na wakuu wa vyuo waliopo. Picha ya nne itakuwa ni meza kuu pamoja na wakuu wa matawi, makao makuu ya jeshi pamoja na wajumbe wa KMU. Picha ya tano itakuwa ni meza kuu pamoja na mkuu wa majeshi mstaafu pamoja na wanadhimu wakuu wastaafu waliopo. Picha ya sita itakuwa ni meza kuu pamoja na makatibu wakuu waliopo pamoja na makamishna toka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Picha ya saba hii itakuwa ni Mheshimiwa Rais pamoja na afande mkuu wa majeshi. Na picha ya nane itakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na afande mkuu wa majeshi pamoja na mnadhimu mkuu. Picha ya tisa itakuwa ni Mheshimiwa Rais pamoja na mkuu wa majeshi mstaafu. Picha ya 10 itakuwa ni Mheshimiwa Rais pamoja na mkuu wa majeshi mstaafu, mkuu wa majeshi pamoja na familia yake. Picha ya 11 itakuwa ni Mheshimiwa Rais pamoja na chifu na mnadhimu mkuu. Picha ya 12 itakuwa ni Mheshimiwa Rais pamoja na mnadhimu mkuu pamoja na familia yake. Na picha ya 13 itakuwa ni Mheshimiwa Rais, mnadhimu mkuu pamoja na Mheshimiwa Balozi Mteule Luteni Jenerali Matthew Edward Mkingule. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa heshima na taadhima, naomba sasa uelekee eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya upigaji wa picha za kumbukumbu. Asante sana.